Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
Kwa jina naitwa Frank George Mwakajoka, ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa yenye mikoa mitano: mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, Iringa pamoja na Njombe. Tuko kwenye mchakato wa uchaguzi na sasa hivi tuko kwenye kipengele cha uteuzi. Sisi Chadema tulikuwa tumesimamisha wagombea mitaa karibu yote, lakini leo hii shughuli ya uteuzi inaonekana imekuwa ni tatizo. Wagombea wetu wengi wameenguliwa, na mpaka sasa hivi naongea na nyinyi hapa, kati ya wagombea 71, wagombea walioenguliwa sasa hivi karibuni wagombea 41, na wajumbe walioenguliwa kati ya 355 wameenguliwa wajumbe 172. Kwa hiyo na wameenguliwa kinyume cha utaratibu, kwa sababu ukijaribu kusoma ukisoma kanuni ya uchaguzi na mapingamizi yaliyotokea, lakini wengine wameenguliwa pia na wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, kinyume kabisa cha utaratibu. Sisi tumeweka mapingamizi mengi sana kujaribu kuwapinga katika mapungufu mengi ambayo yametokea, lakini tunaona hakuna hata mwana CCM mmoja aliyeenguliwa. Nitoe tu mfano mmoja, kwa mfano kata ya Mwakakati, CCM tumia muhuri mmoja kwa yani mtaa mmoja, mtaa wa Songambele na Gorofani wanatumia muhuri mmoja. Sasa kwa mujibu wa kanuni, muhuri utakaotumika ni watawi husika na sio matawi. Yaani kwa hiyo muhuri mmoja hauwezi kutumika kwenye matawi mawili. Tumecomplain, tumeandika pingamizi, lakini hao watu wameweza kuteuliwa. Lakini bado pia wameandika mtaa mmoja unaitwa, wameambia kwamba mgombea mmoja amesema nagombea na mtaa wa Mwaka. Hapa Tunduma sasa hivi mtaa wa Mwaka haupo. Tumeweka pingamizi, lakini huyo mtu ameshinda na ameteuliwa. Lakini kama haitoshi kumekuwa na figisu nyingi mno kwenye zoezi hili. Mfano kama kata ya Sogea, nafikiri waandishi wa habari mlikuwepo na mlikuja mkashuhudia. Watu wetu hawakupewa fomu, nakala moja ya fomu, na tulipojaribu kuomba hiyo nakala moja ya fomu, mkurugenzi au ambaye ni msimamizi wa uchaguzi aligoma kutoa hiyo nakala moja ya fomu. Na leo wagombea wetu wamewekewa pingamizi kwamba eti walijiandikisha mara mbili. Sasa unajiuliza, huyo mtu aliyejiandikisha mara mbili, yani mgombea ambaye anaweka pingamizi, anaikuta wapi hiyo sababu ya mgombea mwenzake kujiandikisha mara mbili? Kwa sababu hizo document hazipo pale na haziko kwenye mchakato huu. Na mnakumbuka kabisa kwamba kulikuwa na mchakato wa mapingamizi ya watu waliojiandikisha mara mbili na ambao sio wakazi wa maeneo. Lakini hilo jambo halikutokea. Sasa tunashangaa kwamba ni kwa nini mambo kama haya yanatokea. Lakini ninachotaka kuambia waandishi wa habari, mimi kama makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa nazungumzia Tunduma, lakini nakwenda kuzungumzia Momba na kanda nzima ya Nyasa, nikianzia na mkoa wa Rukwa. Mkoa wa Rukwa wagombea wetu wengi sana wameenguliwa, hasa jimbo la Kalambo. Jimbo la Kalambo wagombea wameenguliwa, na sababu ya kuenguliwa wagombea wetu ni kwamba wanasema hawajui kusoma na kuandika. Lakini ukweli tu ni kwamba 90% ya wagombea wetu walikuwa ni wenye viti katika kipindi kilichopita. Tafsiri yake ni kwamba wamewahi kuongoza katika nafasi hizo. Kwa hiyo sababu wanazozitoa za kuwaengua watu wetu si za kweli. Lakini pia ukienda jimbo la Momba, kwa mfano kata ya Nkangamo hapa, huwezi kuamini wameondoa wagombea watano, na hao wagombea wameondolewa kwa sababu moja tu, kwamba majina, kwamba miaka waliokuwa wameandika kwenye daftari la wapiga kura la mkazi la mpiga kura linatofautiana na miaka walioandika kwenye fomu ya kugombea, lakini inatofautiana na miaka iliyoko kwenye kitambulisho cha mpiga kura na kitambulisho cha NIDA. Sasa ni jambo la kushangaza, huwezi kumuondoa mgombea kwa sababu ya tofauti Ya mwaka wa kuzaliwa ulioko kwenye fomu ya mpiga kura, lakini na kwenye daftari ya mpiga kura, kwa sababu daftari ya mpiga kura hakuwa anaandika mgombea, kulikuwa na msimamizi wa uchaguzi ndiye alikuwa anaandika fomu ya daftari la mpiga kura. Kwa hiyo kumuondoa kwa sababu hiyo, tafsiri yake ni kwamba ni kumnyima haki na kuvunja kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tumekata rufaa kwa wagombea wetu na tunapeleka hizo rufaa kwenye kamati ya rufaa ya wilaya. Tunatoa rai kwenye kamati ya rufaa ya wilaya kuhakikisha kwamba wagombea wetu wote wanarudishwa kwenye uchaguzi. Tunaamini kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi wamekuwa wanajinasibu sana kwamba wamejiandaa kwenye uchaguzi huu na wamefanya kazi nyingi sana katika taifa hili. Tulitegemea uchaguzi huu itakuwa ni kipimo kwao kuonyesha kwamba wanakubalika namna gani na wananchi wanaamini namna gani kazi zao walizozifanya katika miaka mitano ambayo walikuwa wakiongoza peke yao. Lakini hilo jambo hatujaliona. Tumeona kazi yao sasa ni kuanza kukata majina. Uchaguzi uliofanyika mwaka 2019 wa kuengua wagombea wetu na wao kupita bila kupingwa, na ndio tunaoona unaoendelea sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunatoa rai kwamba Chama cha Mapinduzi, jitokezeni, warudisheni wagombea wetu pamoja na serikali yenu, warudisheni wagombea wetu. Mkishawarudisha wagombea wetu, tukutane uwanjani. Sisi tuko tayari na tumejiandaa vizuri na wananchi wanasubiri kutuchagua. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanaendelea katika nchi hii ni kuvunja katiba ya Tanzania, ni kuvunja haki za watu. Na ndugu zangu waandishi wa habari, katika haki ambazo ziko kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haki ambazo ni kubwa kabisa, haki ya kwanza ni haki ya kuishi, lakini haki ya pili ni haki ya kuchagua kiongozi unayemtaka. Na tunaamini viongozi hawa ambao ni wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na wajumbe wao ni viongozi ambao wanakuwa chini kabisa, wanahudumia wananchi chini kabisa. Kwa hiyo wanawategemea zaidi kwa 100% wananchi kutekeleza majukumu na kuwaletea maendeleo. Sasa kama wanakwenda kusimamishwa watu ambao hawahitajiki, tafsiri yake ni kwamba mnakwenda kutengeneza mgogoro kati ya wananchi na viongozi ambao wanapita bila kupingwa. Na hiki ndicho ambacho kimefanyika mwaka 2019. Wagombea wengi wa Chama cha Mapinduzi waliopita bila kupingwa wameongoza watu kwa mkono wa chuma kwa sababu wananchi wamewakataa. Lakini leo tunakwenda kurudi jambo kama hili. Lakini nitoe tahadhari pia kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi tulitegemea wangeweza kusaidia maeneo mbalimbali kulinda usalama, kulinda amani ya maeneo husika kwa kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Na tunawaambia jeshi la polisi, bila haki kutendeka hatuwezi kuwa na amani katika taifa hili. Kwa hiyo wakati wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa majimbo na wilaya, lakini pia kamati za rufaa zielekezwe kuhakikisha kwamba zinatenda haki kuwarejesha wagombea wetu wote. Angalieni ndugu zangu, nendeni katika jimbo la Makambako. Jimbo la Makambako, mtu ambaye hajakatiwa rufaa na mgombea wa chama chochote anakwenda kukatiwa tena rufaa na msimamizi wa uchaguzi aliyekuwa ameshamteua tayari. Yaani umemteua mtu, umebandika kwamba wewe umeteuliwa, alafu tena kesho huyo huyo anakwenda kutengua uteuzi wa mgombea. Haya ni mambo ya ajabu ambayo yanajitokeza katika uchaguzi ambao unaendelea sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunatoa rai kwamba tunahitaji uchaguzi ulio huru, na hatutajitoa kwenye uchaguzi huu, lakini tunahitaji uchaguzi ulio huru. Tunahitaji amani katika maeneo yote ya nchi yetu, lakini tunahitaji haki iweze kutendeka, kwa sababu tunda la amani ni haki. Bila haki hilo tunda la amani halitakuwepo. Na serikali ya CCM kuendelea kutegemea jeshi la polisi, kutegemea majeshi kuongoza nchi hii badala ya kufuata demokrasia ambayo tunaamini kwamba ni maendeleo, kwa sababu ukimchagua kiongozi unayemhitaji utampa ushirikiano. Ukimchagua kiongozi unayemhitaji utakwenda kuitikia wito wa kiongozi wako na utaweza kuendelea kumsikiliza na kuwa pamoja na yeye, kwa sababu unaamini kabisa kwamba huyu ni kiongozi bora. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba viongozi wetu wote ambao wamekatwa majina waweze kurudishwa. Tunaamini kabisa wakurugenzi wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi, na wanachokifanya sasa hivi wanatumia nafasi ya ukada wa Chama cha Mapinduzi kuwaengua watu wetu, na ndio maana tulihitaji tume huru ya uchaguzi, tukahitaji katiba mpya Ili viongozi ambao wanapatikana kwenye tume hizi wawe ni viongozi ambao wanakwenda kuomba na wanakubalika na jamii nzima, na watakuwa hawapendelei mtu yeyote kama ambavyo sasa hivi inatokea. Tumesikia viongozi wa CCM wanasema, tumemsikia katibu mwenezi wa taifa anasema kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, asienguliwe mtu yeyote. Lakini hatujasikia tamko lolote toka wameanza kuengua watu wetu. Hatujasikia hata siku moja wamejitokeza kwamba kwa nini wanaengua watu wetu. Tafsiri yake ni kwamba ni maagizo, na hata ukiwasikiliza wasimamizi wa uchaguzi wadogo waliopo wanasema haya ni maagizo kutoka juu. Sasa kama ni maagizo kutoka juu, hakuna mtu zaidi ya Mama Samia ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunahitaji uchaguzi ulio huru, tunahitaji watu wetu warudi, na tunashangaa sana. Tunashangaa CCM. Miaka mitano wameongoza, lakini bado hawajiamini. Wamekwenda kwenye mchakato wa uandikishaji, wameongeza majina, wameandika marehemu, watu waliokufa, wameandika watoto wadogo, lakini tunaona bado hawajaridhika, hawana uhakika na ushindi ambao wanaweza kupata pamoja na uchakachuaji waliofanya. Sasa sisi tuko tayari kwenye uchaguzi huu, lakini tunahitaji amani, tunahitaji pia haki, na bila haki kwa kweli tulishawaambia kabisa kwamba uchaguzi huu hautafanyika katika wakati ambao ni mzuri. Haiwezekani kwenye mitaa, kwenye mji wa Tunduma, kati ya mitaa 72, 71 unakwenda kutuengua wenye viti 40, 41. Huo uchaguzi wa namna gani? Tunahitaji kubadilika. Tunamwambia Mama Samia Suluhu Hassan, juzi alikuwa Marekani, anaona uchaguzi wa Marekani ulivyo, wanashangaa kwa nini Tanzania hakuna maendeleo. Demokrasia, ndugu zangu waandishi wa habari, ni maendeleo. Demokrasia ndio inayoweza kutoa fursa ya watu kuzungumza, fursa ya kutoa watu kushirikiana, fursa ya kuweza kutoa watu kutoa mawazo yao ili serikali yao iweze kufanya kazi yao vizuri. Nitaka kuambia kwamba hakuna uzalendo bila haki. Haki ndio inayojenga uzalendo, na uzalendo unasimama, na uzalendo ukisimama, tunaamini maendeleo hawezi kurudi nyuma. Kwa hiyo tunachohitaji ni uchaguzi ulio huru. Ndugu zangu waandishi wa habari, tuna kazi nyingi sana za kufanya. Vyama hivi ambavyo mnaviona sasa hivi tumevijenga kwa gharama kubwa sana. Tunatumia rasilimali kubwa sana kuhakikisha kwamba chama kinafikia katika wakati huu. Lakini leo mtu ambaye haeleweki na serikali ambayo haijajipambanua wanakwenda kuwaondoa watu wetu. Kwanza, jambo la kwanza, wanahatarisha maisha ya ndugu zetu ambao ni waandikishaji na pia wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, kwa sababu maisha wanayoweza kuishi wataishi maisha wasiwasi, kwa sababu hawajatenda haki, kwa sababu ya mashinikizo mbalimbali ambayo wameenda kupewa. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba kila mmoja awajibike katika nafasi yake, na tunaamini mapingamizi yote ambayo yalikuwa yamewekwa ambayo yako chini ya kiwango, tunaamini yataondolewa haraka iwezekanavyo, na rufaa zetu ambazo tunazikata, wagombea wetu watarudishwa maeneo mbalimbali. Tunahitaji wagombea warudishwe, tukutane na CCM uwanjani. CCM ni wepesi kama karatasi, tuko tayari kukabiliana nao kwa njia yoyote ile, lakini sio kwa mtindo unaofanya. Tunaipenda nchi yetu, tunaipenda Tanzania, na ndiyo maana tunahitaji haki itendeke ili amani tuendelee kuilinda na kuijenga katika taifa letu. Zinatofautiana. Wako wengine wameingiliwa kwa sababu wanasema si raia wa Tanzania. Wengine wanasema si raia wa Tanzania, lakini wengine wameinguliwa eti wanasema wamejiandikisha mara mbili kwenye daftari la wapiga kura. Kitu ambacho ukijaribu kufikiria sana unafikiri huyu mgombea amepata wapi hiyo taarifa ya uandikishaji? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mambo ya uongo kabisa. Lakini pia msimamizi wa uchaguzi anamwengua mgombea kwa taarifa ya kwamba si raia wa Tanzania bila kuomba vielelezo au ushahidi unaoonyesha kwamba huyu mtu sio raia wa Tanzania. Lakini pia kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa kanuni ni kwamba ukiandika pingamizi, msimamizi wa uchaguzi msaidizi atakuandikia barua ya kutaarifu kwamba sasa kuna pingamizi linalokuhusu wewe. Alafu atakuambatanishia na hilo pingamizi. Sasa wewe utajibu hilo pingamizi kwa maandishi. Lakini kwenye mji wa Tunduma na maeneo mengine ya kanda ya Nyasa jambo hilo halijafanyika. Watu wameanza kuandikiwa barua, wanaitwa, wakishafika ofisini kwa mtendaji wanaambia, wanaanza kumsomea, anasema wewe eti hujui kusoma na kuandika. Sasa huo sio utaratibu. Kwa hiyo mambo yanakwenda tofauti, kanuni zinasema hivi, mambo yanakwenda hovyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamejitokeza, na yote hayo ni ukiukwaji wa kanuni, na wamekwenda vibaya kwa sababu wamejielekeza vibaya, kwa sababu huwezi kumwengua mtu bila kupata ushahidi. Kawaida baada ya kumwandikia barua Na wakikutana inatakiwa wakati anajibu hiyo hoja kwenye barua yake au kwenye majibu yake, lazima aonyeshe ushahidi. Na yule mtu lazima alete ushahidi kuonyesha kwamba huyu kweli si raia wa Tanzania. Na ili uweze kupata ushahidi lazima uende migration. Huwezi kwenda hivi ukamtuhumu mtu hivi hivi. Lakini watu wengi sana hapa wameenguliwa kwa tuhuma za namna hiyo. Umeona? Lakini mtu mwingine anakuambia ameandika kwamba chama cha Demokrasia, ameandika Chadema, naye kaenguliwa. Lakini ukisoma kanuni zinasema kwamba huyu mtu anastahili kuendelea na uchaguzi. Yako mambo madogo madogo ambayo ni writing error. Sio lazima umuondoe mgombea. Unaogopa nini? Mambo mengine ni ya kurekebisha kidogo, mnaendelea na safari. Kwa hiyo wagombea wetu wote wako vizuri na wamejaza fomu zetu vizuri, na hata tukileta fomu zetu hapa na za Chama cha Mapinduzi hamwezi kuamini. Fomu za Chama cha Mapinduzi zina makosa mengi sana na tumeweka mapingamizi, lakini hata mmoja hajainguliwa. Kwa sababu tu wao wameamua. Na hizi taarifa tulizipata mapema, ndugu waandishi wa habari. Tulipata taarifa mapema kwamba tutainguliwa watu 39. Walisema watu tutabaki na watu 39 tu pekee kwenye mji wa Tunduma. Leo tunaona kabisa tena tumeenguliwa watu 41. Tafsiri yake ni kwamba rumors tulikuwa tunazisikiliza huko nje ziko sawa sawa. Kwa hiyo ni mipango ambayo walikuwa wameipanga kwamba wataondoa wagombea wetu, na ni kweli wameondoa wagombea wetu. Na sio hapa tu, maeneo mbalimbali. Kuna baadhi ya kata wameondoa wote. Kwa mfano kama kata ya Kaloleni wameondoa wagombea wote, hakuna mgombea hata mmoja aliyebakia. Zinaharibu mfumo mzima wa uchaguzi katika mji wetu wa Tunduma, katika kanda yetu ya Nyasa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yametokea. Nataka niwaonyeshe kwa mfano kama hii ni barua, hii ni nani, ni fomu ambayo alikuwa anajaza mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Hii hapa. Hii fomu amejaza eneo ambalo linajaza nani mdhamini wa chama. Anasema Chama cha Mapinduzi tawi la Umoja. Si ndio jamani? Sasa ukisema Chama cha Mapinduzi tawi la Umoja, tafsiri yake ni nini? Unazungumzia tawi lipi? Tunazozungumza ni kwamba matawi yanayozungumzwa unatakiwa ujaze. Kwa mfano kama ni Mwakakati, Chama cha Mapinduzi tawi la Mwakakati. Kwa hiyo hili tawi la Umoja Tunduma hatuna. Na unakuta hili tawi hili limedhamini wagombea zaidi ya mitaa miwili. Hili tawi hatuna kwenye mji wa Tunduma. Lakini imeandikwa tawi la Umoja. Sasa ukiuliza hapa Umoja ni mtaa gani ambao unaitwa Umoja? Sababu tunazozungumzia tawi tunazungumzia mtaa. Hatuzungumzii vijiwe. Hatuzungumzie vijiwe vya vyama, tunazungumzia mtaa. Tafsiri yake ni kwamba kama ungekuwa unafuata kanuni na taratibu, huyu mtu alitakiwa kuondolewa haraka iwezekanavyo. Lakini kosa la pili ni kwamba wamedhamini mitaa miwili tofauti. Hii pia wamedhamini mitaa miwili tofauti. Nao pia unaandikwa hivyo hivyo. Nao unaandikwa Umoja pia. Sasa ukifikiria unashangaa kwamba hawa wasimamizi wa uchaguzi hii kina maana wakioni? Lakini kuna sehemu ameandika kabisa, mtu amejidhamini anasema kwamba mimi nagombea mtaa wa Mwaka. Sasa ukitafuta Tunduma hapa yote huwezi kukuta mtaa wa Mwaka. Hapa tuna shule ya Mwaka lakini hatuna mtaa wa Mwaka. Sasa huyu mtu amepitishwa kuwa mgombea. Ana sifa gani za kuwa mgombea huyu? Kwa sababu hajaonyesha mtaa anaoweza kugombea. Anagombea mtaa mwingine, inawezekana anagombea labda kuna mwaka nyingine iko si wapi huko ameenda kuiandika. Sasa sisi hatuijui. Lakini huyu mtu ameteuliwa. Ndio maana tunasema kinachoendelea katika nchi hii kwenye uchaguzi huu ni hila zilizo wazi kabisa. Na ndio maana tumejaribu kusema mara nyingi, CCM kama hawawezi kuitisha uchaguzi ulio huru na haki, wakae kimya waendelee kuongoza miaka yote. Lakini iko siku ghadhabu za wananchi zitaamka. Hawa wananchi ambao kila siku wanafika mahala wanakwenda kupanga foleni kujiandikisha. Tumefanya kazi kubwa sana kuhamasisha wananchi kwenda kujiandikisha kipindi cha uandikishaji. Wananchi walianza kukata tamaa, tumewahamasisha, wamekwenda kujiandikisha. Watu wanakwenda kupanga foleni, viongozi wetu wameacha kazi zao, wamekwenda kuanza kujaza mafomu, kwenda kusubiri uteuzi, kwenda kurudisha fomu, wanapoteza muda, wanapoteza muda. Lakini bado nchi hii haiwezi kuthamini muda wa wananchi, haiwezi kuthamini programu kubwa ya uchaguzi kama hii, kupata viongozi wa kuongoza watu. CCM wameshindwa kuongoza wananchi. Wananchi wanahitaji mabadiliko katika taifa hili, na ndio maana mnaona tunainguliwa, kwa sababu nguvu ya Chadema ni kubwa kuliko Chama cha Mapinduzi. CCM na serikali yake hawezi kushindana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo sisi tunahitaji uchaguzi ulio huru, tunahitaji kila mtu aweze kuadhibiwa kutokana na makosa yake. Chadema tumejaza fomu vizuri. Haya ni mapungufu ambayo nimeonyesha, ni mapungufu machache sana. Lakini ningewatembeza kwenye vituo ambavyo wamebandika fomu za CCM, mngeweza kucheka nyinyi wenyewe. Kuna mambo ya ajabu mengi kupita kiasi. Lakini ukweli ni kwamba CCM hawako tayari kuingia kwenye uchaguzi huru na ulio haki. Na ndio maana leo nimemsikia katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa Tunduma, alikuwa amepigiwa simu, anasema kwamba Chadema wameshindwa kujaza fomu vizuri. Na akasema sababu zetu za kushindwa kujaza fomu vizuri, eti tumekwenda mitaani kuchukua wasukuma mikokoteni, waendesha bajaji na waendesha pikipiki. Nataka nimwambie katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwamba CCM imeshindwa kuwapa ajira wa Tanzania. Hawa wasukuma mikokoteni, waendesha bajaji, hawa ambao wanasema waendesha pikipiki, wana vyeti vya degree, wanavyo barabarani, wanazunguka navyo humu. Wana diploma wanazunguka nazo humu. Kwa hiyo asione mtu yeyote anaendesha bodaboda, anaendesha bajaji, anaendesha mkokoteni, akadhani huyo mtu hana elimu. Wameshindwa kuwapa wananchi ajira kwa sababu serikali ya CCM imeshindwa na imechoka, vijana wameamua kujiajiri. Kwa hiyo tunamwambia asirudie tena kuwatukana Watanzania, asirudie tena kuwatukana Wanatunduma. Vijana wetu wako vizuri, wamejiandikisha, wamejaza fomu vizuri na hakuna fomu hata moja iliyojazwa vibaya. Na ninaamini kwenye rufaa kama atakwenda kutenda haki na kweli wako serious, hakuna mtu hata mmoja atakayebaki bila kurudi kuendelea kugombea katika mji wa Tunduma, kwa sababu wamejaza vizuri na wako vizuri kabisa. Kwa hiyo ninaamini kama haki itatendeka watarudishwa, na matarajio yetu ni hayo, na hizo fomu tunazipeleka leo ili tukamkabidhi afisa tawala wa wilaya ili aweze kutoa maamuzi na watu wetu waweze kurudi waendelee na majukumu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.